أرحم الرحماء ما لي حيلة إلا الرجوع إليك يا رباه. أنا قد أسأت وأنت رب غافر، غوثاه مما قد طرى غوثاه. يا أرحم الرحماء ما لي.
Naam, mtazamaji, habari yako na habari ya siku ya leo, natumai hujambo na ni mzima wa afya. Ukiendelea kufuatilia kipindi chetu hiki cha Jitambue, kipindi ambacho kinakupa nafasi nzuri ya kuweza kujitambua wewe, lakini vile vile kuweza kumfanya mwenzako kuweza kujitambua juu ya safari nzima hii ya afya. Bila shaka unafuatilia vya kutosha na unajifunza vya kutosha kutokana na yale ambayo yanazungumzwa na TR Msigwa, bingwa na mtafiti wa magonjwa sugu hapa nchini Tanzania, katika maelezo mengi ambayo huwa tunayazungumza, lakini vile vile katika ufafanuzi wa yale ambayo yanahitaji ufafanuzi kutokana na yale ambayo watu wameweza kuwakuta. Vile vile kama ilivyo kawaida, mtazamaji, tunajaribu kutumia takriban dakika 30 kuweza kufanya ufafanuzi wa yale ambayo yameweza kuandikwa na wahusika kwa mikono yao wenyewe, ili mradi tu kuweza kuwasaidia wale ambao wanatuangalia hivi sasa kuwa na faraja. Inawezekana ukawa umekata tamaa katika hali hiyo, lakini kumbe sivyo ilivyo, bali uhalisia ni kwamba tamaa hiyo haijakatika kwa sababu faraja ipo, na faraja ni 4A9, dawa ya asili ambayo imetumika, imetengenezwa kwa kutumia vitu vya asili visivyokuwa na ishara au dalili ya aina yoyote ya kemikali ambayo huenda ikawa na madhara ndani yake. Kwa hivyo katika hayo mengi tujaribu kuwa tunafuatilia kwa kina zaidi na kumsikiliza au kumwangalia TR Msigwa kwa umakini zaidi kwa juu ya kile ambacho anachokizungumza au ambacho nachomuuliza, ili kujifunza wewe hapo ulipo, lakini vile vile kuwa na utengamano wa akili sawasawa ili kuweza kuwa na faraja ya afya yako. Jina langu ni Abubakar Harith, nikukaribisha rasmi kwenye kipindi hiki cha Jitambue. Takriban dakika hizo 30 tuzitumie kwa faida ya kuelimika pamoja na TR Msigwa yale ambayo atakayotupa katika siku ya leo. Karibu sana. Naam, TR Msigwa, tukiwa bado tunaendelea na vipindi vyetu hivi vya Jitambue, vipindi ambavyo kwa kweli vinaleta faraja kubwa sana, lakini vile vile vinaleta msaada mkubwa kwa wale ambao wanatuangalia katika televisheni hii. Nadhani vile vile huenda wakawa sasa wanapata ile nafasi kubwa sana ya kuweza kufanikiwa. Uliwahi kuzungumza wale TR Msigwa kwamba swala la maisha limekuwa ni tatizo kubwa sana, na umewahi kulalamikiwa Msigwa, itabidi dawa ipungue bei kutokana na hali ni ngumu sana, watu wanashindwa kuchukua dozi kwa wakati mmoja kutokana na hali zao za kimaisha. Lakini Msigwa, nadhani hali ya kutokutengamaa sawasawa kwa maisha kwa Tanzania inasababishwa na kitu gani? Kwanza tuanzie hapo.
Sasa unatupeleka kwa mambo ya siasa. Unajua, ukizungumza ukweli Tanzania utapewa jina la siasa, na unapewa jina la siasa kwa sura mbili. Sura ya kwanza, wenye vyombo wataokopa, huenda wasirushi vipindi vyako kwa sababu vinazungumza wenye mamlaka. Wenye mamlaka hawataki wazungumzwe. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, Watanzania wenyewe ukiwaambia ukweli wanakuhukumu wewe ni mwanasiasa. Mtanzania na asiyekuwa Mtanzania katika taifa lake husika anatakiwa awe na uhakika wa maisha yake. Uhakika wa maisha yake unatokana na utawala husika. Utawala husika utengeneze utaratibu ambaye utamsaidia yeye kuishi kwa amani na utulivu. Awe na uhakika wa chakula, awe na uhakika wa kutibiwa. Hivi ni vitu muhimu sana aweze kuvipata. Lakini kutokana na mazingira ya bara la Afrika na mazingira hususan Tanzania, ukizungumza kwa kina daima lazima utaonekana wewe ni mwanasiasa, unazungumza siasa, huzungumzi kazi yako. Hata wale tunaodhani wamesoma nao wana mtazamo kama huo. Hakuna serikali yoyote duniani yenye uwezo wa kuajiri watu wote, hakuna. Serikali bora na serikali inayojali raia wake ni serikali yenye kutoa elimu bora. Elimu ile itamfanya yule muhusika aweze kujitambua na aweze kujiongoza. Elimu ni taa inayomwangazia mtu ajue anapotoka na anapokwenda ni wapi.
Sasa bahati mbaya au nzuri, taa tunawapa vijana wetu, na muda si mrefu baadhi ya vijana wetu wanakwenda kufanya mtihani, na tuwaombee Mungu ajalie wawe makini na waweze kufanya vizuri katika mitihani yao. Lakini tunajua kabisa watamaliza shule lakini hawana ajira. Kwa maana elimu tunawapa haiwezi ikawa ni nguzo muhimu ya kutatua changamoto za kimaisha zinazowakabili. Kama ni hivyo, tarajieni raia wenu wengi au tarajia kutokuwa na ufumbuzi sahihi katika safari ya maisha. Kwa hiyo swala la muhimu ni moja tu. Lazima kama umepata bahati ya kujitambua, ufanye kazi ya kuwatambulisha wenzako, yani ya kuwazindua wenzako ili wachukue hatua. Mimi natembea sana katika mji wa Morogoro na miji mingine mengi. Vijana wa Kitanzania wako wengi wamekaa wakicheza pool na kadhalika. Hawana muda kabisa wa kuzungumzia kilimo, hawana muda kabisa wa kufikiria kitu gani wafanye ili waweze kujitoa katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Ndio maana nilisema, nilibahatika kusali katika msikiti mmoja, imamu yule alizungumza mambo ya maana sana. Alisema kwanza kijana mwenyewe awe na ile morale au awe anajua kabisa ninaweza nikawa mtu fulani. Lakini hii inatokana na kumwandaa mtu, kumwandaa mtoto yule unataka awe nani. Lakini safari ya kumwandaa mtoto yule haitokei tu wakati unamlea. Umempataje mtoto yule? Unaweza ukawa umeenda barabarani ukakutana na binti mzuri, mkala chipsi, mkashawishiana, mkaenda mkazaa mtoto. Mtoto yule sidhani kama ndio yule mtoto ambaye atakayekufaa au atakayekusikia. Unapotaka kuandaa mtoto lazima uandae unampata wapi mtoto huyo. Kwa hiyo safari ya swali lako ni safari, jibu lake ni gumu zaidi, kwa sababu lazima uchambue kwenye kila sekta ndio uje kupata sasa mtoto ambaye anaweza akaambilika na akasikia. Lakini ukikosea kumtafuta mtoto, baada ya kumpata wewe mtoto uliokosea, jua kabisa umechelewa kumpata mtoto ambaye anaweza akawa daktari, anaweza akawa mwanasayansi, anaweza akawa labda rubani na kadhalika na kadhalika. Safari ya utafutaji mwanzo ndo tulipokosea. Kwa hiyo ni ngumu sana, si watu wa Kigoma tunasema mkunje samaki bado mbichi. Kwa hiyo ukimkunja alokauka mtasumbuana tu na hamtowezana, kwa sababu utakuwa unafikiri hivi, yeye anafikiri hivi, lakini msingi wake foundation ilikosewa. Kwa hiyo maisha yataendelea kuwa magumu sana, kwa sababu tumekosea sehemu muhimu zaidi. Kwa hiyo tukibahatika kutawaliwa au kuongozwa na taasisi yoyote na mtoto hakupatikana katika misingi mizuri, analipeleka taifa sehemu ya hovyo. Kwa hiyo lazima tupoteze mwelekeo. Kwa hiyo msingi wa kupotea mwelekeo ni kutokana hatukuwa makini katika chanzo cha kutengeneza safari madhubuti. Unaweza ukajiuliza, Qatar, mimi nimekwenda sana Qatar, napita sana pale. Wale jamaa wana gesi tu. Lakini hata ukitizama airport yao unaona haya ni airport nzuri ya ajabu Rahman. Mji mzuri, yani unafarijika kuwa katika mji ule. Unajiuliza hawa akili wanatoa wapi hawa? Wana gesi tu. Ndio pale namkumbuka shehe wetu Usman Maalim alipoenda kusali pale akasema Mungu hagawi, yani useme hawa ndio wape maisha mema, hapana. Ni kukosa fursa na kukosa ile kuamua utakuwa nani. Mimi leo vijana wenzangu tuliokuwa nao, wengine leo ni wauza unga, wengine leo wanafanya mambo ya ajabu, lakini wamekosea namna ya kupatikana, lakini wenyewe hawakujitambua. Sasa Sasa ni mtoto au ni mtu akiamua sasa, bwana, mimi nimeamua niachane na moja, mbili, tatu, basi huyo Mungu kamsaidia na akajiongoza na ataweza kufika hapo. Kwa hiyo unapozungumzia njaa, maisha bora, ndugu yangu utashindwa. Maana tutasherehesha hapa, hatima ya kusherehesha kwetu, tumemuuzi rais, tumemuuzi waziri, tumeuza na Neema TV wote, kwa sababu ni lazima tutazungumzia kwa nini historia, lazima tuguse kwenye historia ya Tanganyika. Swali lako linatufanya tumkumbuke Mwalimu. Nchi alitoa wapi? Aliongoza vipi? Baada ya Mwalimu alipokea nani? Sera zilibadilika katika mfumo upi? Tukitoka hapo tuende kwa Jakaya. Mikataba mibovu imeingiwa na nani? Na kwa nini? Kama watu wamesoma umeingiza mikataba mibovu, kwa nini tunaombea hata wakifa? Tutakwenda huko mwisho wake wakubwa tutawagusa, na mkubwa ukimgusa daima lazima akubambikie kesi, lazima akudhibiti, kwa sababu anajua wewe sasa unakuja kuwafungua watu mtazamo, na watu wameshalala, wako kwenye usiku wa saa 8. Kwa hiyo nikusihi tuliache hilo, tuwaombe tu Watanzania wafanye kazi kwa bidii na wasio kwa Tanzania, ili waendelee kuleta mabadiliko bara la Afrika, kwa sababu sio kila ukweli unasemwa na sio kila unachokiona unatakiwa ukizungumze. Kitu cha msingi ni wasi vijana wa Kitanzania wachukue mfano kwangu tu. Mimi nimeanza kazi nikikumbuka sana nikiwa na mtaji mkubwa sana uzidi 30,000. Lakini msingi wake kilichonifanya hivi ni maneno ya mama yangu. Mama alikuwa anapenda sana kunisihi, ebu epuka vikundi vya watu, ebu jaribu kuenda msikitini. Ni mtu alikuwa ananisisitiza sana mambo ya kiroho zaidi kuliko makundi ya ajabu ajabu haya, na alikuwa anapenda kumweka Mungu mbele sana. Kwenye umri wote wa mama yangu mimi nimemuona alikuwa akifunga Jumatatu na Alhamisi. Sikuwahi kuona mama yangu akifunga siku hizo mpaka Mungu anamchukua. Kwa hiyo nafikiri alinisihi sana nisiwe kwenye makundi ya ajabu ajabu. Na inawezekana kabisa ukaanza kuuza muhogo. Kama una malengo, ukaanza kuuza muhogo, utajikuta leo unanunua mihogo 5, kesho unanunua 10, hatimaye sasa unanunua pikipiki, unanunua, mwisho unakwenda, huyu bwana alianzia mihogo bwana. Sasa kwa nini na wewe usianze? Unakatazwa na nani? Kuna tatizo gani? Kwa unafikia sehemu, mimi leo 49 tulianza kuiuza kuna karatasi. Tulikuwa tunaandika makala kwenye Mwananchi, tunaelezea nini mambo tofauti tofauti tunaandika. Tunapata kidogo, unaweka shilingi 1 kwenye kibubu, moja unakula. Mimi nilikuwa nakunywa chai sio na sukari asubuhi, nakula miogo 4 mchana, usiku nakula wali wa shilingi 300. Siku nyingine nakunywa chai asubuhi ambayo haina sukari, saa 4 nakunywa maji ya moto, navuta inafika saa 7 nakula muhogo wa shilingi 10, saa 10 nakunywa kahawa vikombe 2, navuta mpaka usiku ndio nakuja kula wali mantilie wa shilingi 300. Kwa hiyo sikutetereka, lakini nilikuwa nasema mimi nataka niwe fulani tu. Kwa hiyo kuna vitu vingi unaweza ukapita, lakini kama dhamira yako ndio tunakuja pale kwa Sheikh Uthman Maalim, Mungu amzidishie kipaji na ufanisi zaidi katika kazi zake za kiroho. Unataka kuwa nani? Kwa nini wewe usiwe mtu wa maana? Kwa nini wewe mtu wa hovyo? Ukiwa unajiuliza maswali haya, yanaweza yakakujenga ili ukawa imara zaidi katika safari ya maisha. Lakini sio kutegemea viongozi wa Afrika. Ukitegemea viongozi wa Afrika hamwezi kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine, haiwezekani. Mimi mtu wa Kigoma, kutoka nilipozaliwa na ziwa Tanganyika, ukitembea kwa mwendo wa haraka ni dakika 35. Lakini huu ni mwaka wa 50 tunasherehekea, hatupati maji salama, na ndio ziwa katika maziwa marefu duniani lenye limo, lakini hatuna maji. Kuna wahandisi wa maji, kuna mainjinia, kuna kila kitu, lakini hakuna maji. Na kila siku wanakaa wanapanga mipango yao, hakuna chochote cha maana kinachokwenda. Lakini ukiwaambia ukweli, watakwambia uko chama fulani cha siasa, mtaanza kugombana nao, mtaanza kukutana nao, yani msiwaambie watu ukweli. Kwa hiyo Watanzania wamejengeka katika mifumo hiyo, lakini sisi tunakwenda kubadilisha mtazamo.
Naam. Asante sana Msigwa katika hatua hiyo. Nadhani tumezungumza mengi sana katika upande huo, na sasa tutazame yale ambayo Tumeahidi kwamba tutayafanya kwa wale ambao wanatuangalia hivi sasa. Kama ulivyosema, inawezekana watu wakadhani tunarudi yale yale au tunarejea yale yale, lakini kumbe ni mtazamo mpya zaidi. Huyu aliwahi kuugua HIV, wakati huu anaugua na sukari, na wakati anapima CD4 angalau huyu alikutwa na CD4 621. Sasa iwapo Sierra Msigwa una CD4 hizi 621, kwanza kuna uwezekano wa kupata HIV hapa?
Huyo tayari ashakuwa na HIV. Kuwa na HIV haimaanishi utakuwa na CD4 ndogo. Kwanza hilo. Lakini la pili, alikuwa anakula dawa gani kabla ya 4A9? Zinaweza zikamletea infection ya kupata sukari. Watu wengi wanakula dawa fulani ambazo zinawasaidia kupunguza makali ya virusi wanaoleta ukimwi, wanapata magonjwa mengi tofauti kwa sababu infection ya dawa zile. Kwa hiyo na nirudie tena, unajua lazima twende tunasuka, yani speech yangu au maelezo yangu yanakwenda kama yanarudi nyuma, lakini yanakwenda mbele zaidi. Na ni mtu ambaye nafahamu kwa nini naongea hivi. Kwa hiyo msikilizaji akiwa makini hatodhani tunarudia yale. Tunajaribu kuzungumza kidogo ya kipindi kilichopita na kufafanua kidogo na kipindi tunachokwenda nacho mbele zaidi. Na ukitufuatilia zaidi utaona ni namna gani tunakuonesha tofauti ya maradhi moja na sherehe yake na tofauti ya maradhi ya pili na sherehe yake, lakini tukioanisha kukumbusha nyuma tulizungumza nini na tunakwenda mbele kueleza tumezungumza nini, ili tuweze kufikia katika hatua ambayo tunaiona inafaa na inatosha zaidi, ili kuendelea kuepuka kumsikiliza mtu kusikia kile kile ambacho tunakizungumza na tunakirudia kile kile. Hapana. Tunachofanya ni kujaribu kuonesha tofauti ya mtu ambaye amepima na ana hali hii tofauti na mtu mwenye mazingira mengine kuhusu safari yake ya afya. Kama nilivyosema kipindi kilichopita, tatizo kubwa katika Tanzania ni siasa. Kila jambo la msingi tumeweka siasa. Kwenye maradhi tumeweka siasa, kila kitu tumeweka siasa. Na ndio maana hatuendi hata kwenye ibada tumeweka siasa. Mashehe wanashindwa kufanya kazi yao ya kiroho zaidi, wako kwenye siasa. Na unapozungumza falsafa ya Jitambue, maana yake ni kutizama mazingira halisi ya Mtanzania anayoishi, na huwezi kuzungumza masuala ya afya bila kugusa masuala mengine ya kijamii. Hata kama ni daktari au ni profesa anaotusikiliza atatushangaa kwa nini hatugusi kwa uchache zaidi taswira ya upana zaidi ya wananchi wanavyoishi. Kwa mfano, mtu tayari sasa kapata HIV lakini kagundulika na sukari. Lazima tujue sukari hii alikuwa nayo kabla ndo ikaja HIV, au ilikuwa HIV kwanza ikaja sukari mara ya pili. Kuna vitu kwanza hivyo viwili vya kuweza kufahamu. Lakini 4A9 inakwenda kufanya kazi gani kwa mtu wa namna hii mwenye bahari mbili au tatu kama tulivyoona huko nyuma? Ukiwa na ugonjwa wa sukari tu wenyewe bila kuwa na HIV, kinga zinashuka. Kinga ndo msingi imara wa mwili wa mwanadamu. Zinaposhuka unakuwa wakati mwingine una nguvu, mwili wako hauna nguvu kwa sababu kinga zako zinapoteza mwelekeo. Lakini sasa unakuwa na silaha mbili zinazotafuna kinga. Silaha ya kwanza ni virusi ambao wanatafuna kinga, silaha ya pili ni sukari ambao wanapunguza kinga. Kwa mtu wa namna hii ana asilimia kubwa ya kupoteza mwelekeo wa safari ya maisha yake, kwa sababu maadui wanaomshambulia ni wakubwa na wanamshambulia kwa kasi ya hali ya juu. Sukari, kuna vyakula hutakiwi kula vya sukari. Kuna vyakula vingi ambao utapangiwa hichi bwana usile, hichi bwana usile, hichi usile, hichi usile, kama hana HIV. HIV anaambiwa bwana kula chakula kizuri ili afya iboreke. Sasa ndugu yetu huyu kapata mitihani ya magonjwa haya mawili. Ugonjwa mmoja unahitaji yale vizuri, mmoja hutaki yale vizuri. Maisha yake yakoje? 4A9 inakuja kumsaidia nini? Na atarajie nini katika safari yake ya maisha?
Hapa msingi wa kwanza, 4A9 inakuja kutatua tatizo la sukari. Awamu ya kwanza inakuja kuimarisha mfumo wa kinga. Sukari yake inakuwa haipandi zaidi ya 6 mpaka 5 kama atatumia kwa mujibu wa TR Msigwa atakavyomuelekeza. Hii faida ya kwanza anaipata. Lakini faida ya pili, 4A9 inakwenda kupunguza kiwango cha viral load, kiwango cha virusi vinaoshambulia kinga katika mwili wa mwanadamu. Inakwenda kuvishusha kwa asilimia kubwa zaidi. Kama atafata ushauri wa TR Msigwa, atamuelekeza ni namna gani atengeneze juice itakwenda kusaidia damu sasa isiharibike kwa haraka, ili aweze kuendelea kupunguza kiwango kikubwa na hatimaye aweze kuishusha virusi isome zero, kwa maana wasionekane kwenye mashine zinazotambulika hospitali kama mtu huyu ana VVU wanaoleta ukimwi. Kwa hiyo atakuwa amepata faida mbili. Faida ya kwanza, atakuwa amepunguza kwa asilimia zaidi ya 80 na kitu virus wanaoleta ukimwi, lakini atakuwa ameinua kinga itofanya sukari isisome zaidi ya 8 au 9. Kwa hiyo atapata faida kuu mbili. Lakini faida ya tatu, magonjwa yote nyemelezi katika mwili wake yataondoka. Mantiki hiyo atakuwa sasa ananufaika kwa kuwa na 4A9. Kwa hapo sasa ndo tunapokuja katika kipindi vilivyopita tumesema 4A9 inakuja kufanya mabadiliko. Moja ya mabadiliko ni hayo. Mtu wa namna hii hata kama ana magonjwa makubwa mawili mazito, lakini atakuwa na uwezo wa kulitumikia taifa na kuimarisha mfumo wa afya yake na kuendelea na kutatua matatizo ambayo yanaikabili jamii, na huenda akatuzalia mtoto ambaye hana maambukizi ya virusi wanaoleta ukimwi, na mtoto yule akaja kumsaidia kwa uwezo wa Mungu baba yake, wakaendelea na safari bila tatizo aina yoyote. Naam.
Msigwa, tena mapumziko, tutarudi tena kwako baadaye. Mtazamaji, popote pale ambapo unatuangalia, tuende tukapumzike. Baada ya muda mfupi nitarudi tena kwako ili kuendelea na hatua ya pili ya kipindi hiki cha Jitambue, na kusihi usiondoke hapo ulipo tafadhali.